Mwanaume alipoumbwa ndiye mwangalizi wa familia hiyo kwa kuilisha, kuipea chakula, kuhakikisha kwamba familia haina shida yoyote. Na jukumu lake mwanaume ni kufanya kazi ili ailishe jamii yake. Hiyo ndiyo kusudi kubwa la Mwenyezi Mungu kuanzisha familia na kumpea kichwa kama mwanaume. Leo hii utasikia watu wakisema ati kule Edeni tungekuwa tunakaa raha mstarehe, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu akae starehe kule Edeni. Biblia inasema kusudi ya Mungu kumuumba Mungu ama mwanadamu hangekaa starehe. Mwanadamu hakuumbwa akae starehe kule Edeni, aliumbwa afanye kazi, yani kazi ya ukulima. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15 utaona ya kwamba mwanadamu kazi yake alikuwa amepewa alime na atunze shamba la Edeni. Hakuna starehe ilikuwa Edeni. Soma Biblia inasemaje?
Inasema hivi, 2:15.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu,
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni,
akamweka katika ile shamba la Edeni, Ati afanye nini?
ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza.
Kulima kuna starehe?
Hapana.
Watu wanasema ya kwamba Edeni tungekuwa tunakaa starehe. Edeni kulikuwa na kazi ya kufanya. Ili mwanadamu aishi kule ni lazima afanye kazi, alime shamba na aituze, ndio itoe mazao, na yale mazao atunze nayo jamii yake, familia, mwanaume akiwa kama kichwa cha jamii. Na alipoasi pale Edeni, Adamu hakutolewa aende nje bure, alisukumwa nje aende pia akalime kule duniani, kwa sababu Edeni ilikuwa ni shamba ambalo lilikuwa limetengenezwa vizuri, limetengwa mwanadamu akae kule. Lakini huku duniani alipoletwa pia aliambiwaje aweze kuilima? Kitabu cha Mwanzo 3:23 inasemaje?
Inasema hivi, 3:23 kitabu cha Mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni,
Sasa mwanadamu ametolewa Edeni, sasa amekuja huku ardhini ailime,
ailime ardhi, ambaye katika hiyo alitwaliwa.
Ambapo hii ndio tuliotolewa, hii ardhi ndiyo tuliotolewa. Kwa hivyo jukumu la kila mtu ni kufanya kazi. Sidhani kana kwamba kuna familia ama ndoa inaweza simama bila mwanaume kufanya kazi. Ni lazima mwanadamu alime. Kama ni biashara, ufanye biashara kabisa, ili usimamie familia yako kama kichwa cha ndoa ama kichwa cha familia. Wanaume wengi unaona waliwachilia majukumu, na hii ni mpango ya shetani. Mwanaume anabaki nyumbani, mama ndiye anaenda kazi, mama anabaki, mzee anabaki na watoto nyumbani. Unashangaa kuona asubuhi mama ameamka saa 10 ako sokoni, mwanaume amebaki nyumbani, ndiye anapikia watoto, anaoshea watoto na kufanya kazi zinazofaa mwanamke, na amekatalia hapo, yani amebadilishana. Na sisemi mwanamke kufanya kazi ni makosa, hapana, lakini ni aibu, si mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwanaume akuwe anaangalia familia kwa upande ya mwanamke. Wamebadilishana. Utaona anakaa nyumbani na watoto, mama ndiye anaenda kazi anatafuta, jioni anaenda kutafuta mama, ama anatumiwa pesa na simu, nunua chakula upike, nikute kama umepika. Hili ni aibu na ni kugeuka sheria ya Mwenyezi Mungu. Maana hapa sasa aliye na kichwa ni mwanamke. Biblia inasema mtu yeyote ambaye ni mwanaume Na hafanyi kazi, yaani anagojea jasho ya mwingine akule kama ni mke wake. Ni aibu na ni laana kubwa sana katika familia. Kusoma kitabu cha Thesalonike wa pili 3 mstari wa 10, mwanaume yoyote asiyefanya kazi asile chakula. Biblia inasemaje?
Wathesalonike wa pili 3 mstari wake ni wa 10.
Ndiyo, soma.
Biblia Takatifu inasema, Wathesalonike wa pili 3:10 inasema hivi: kwa kuwa nimepata, inasema kwa kuwa hata wakati tulipokuwa kwenu naliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi
Ndio, aliwagizaje? Sasa huyu ni mwanaume hataki kufanya kazi, asile chakula chochote.
basi asile chakula.
Soma, endelea hapo chini.
Kwa maana nasikia kwamba wako watu kwenu
Kwa maana gani? Ati hapa Kitale kuna watu wanaume
waendao bila utaratibu,
hawana utaratibu katika ndoa na familia,
hawana shughuli zao wenyewe,
yaani hawajishughulishi chochote,
lakini wajishughulisha na mambo ya wengine.
yaani anajishughulisha na mambo ya wanawake nyumbani.
Basi tuagiza hao neno hili
Kuna waagizaji hawa wanaume?
kuwaonya katika Bwana wetu Yesu Kristo,
Nyinyi wanaume sikizeni, ambao hamfanyi kazi, mnajishughulisha na mambo ya wanawake nyumbani,
watende kazi kwa utulivu
wafanye kazi kwa utulivu.
na kula chakula chao wenyewe.
Ndio, ukiona mwanaume anakula chakula cha mwanamke kila siku na si mgonjwa, alaaniwe huyu mwanaume. Ajishughulishe. Mwanaume ndiye kichwa katika boma. Unafaa kusimama na kujua ya kwamba wewe ndiye unafaa kutafutia mwanamke, lakini sio uachwe nyumbani unaosha watoto, wewe si mgonjwa. Umekatalia hapo, umeshika kazi ambazo zinawahusu wanawake nyumbani. Mwanamke ndiye anatoka nyumbani na kwenda kutafuta chakula na anakulisha ukiwa nyumbani. Ati twasikia Kitale kuna watu wana hiyo. Maandiko imekuonya, ni lazima mwanaume usimame kidete na jamii yako. Inakuwaje mpaka credit mwanaume ati lazima uombe bibi yako, hutaki kutoka kwenda kutafuta kibarua, hata nguo unangoja mke akununulie, unajishughulisha na mambo isiyokuhusu. Biblia inasema toka, enda fanya kazi. Hii ni maandiko. Hiyo ndiyo kusimama nafasi yako. Unapata mtoto mzee anakoroga uji saa 12 asubuhi, mke wake ameenda kazi, saa 4 imefika, ndio huyo anapika lunch. Saa 10 inafika, ndio huyo ameenda kutafuta mama ati ampee pesa ya sapa kule kwa sokoni. Anamwambia upike, nitakuja kama nimechelewa. Huyo ni mama anasema, anaambia mmewe, nitakuja kama nimechelewa, upike, uoshe watoto na unipashie maji. Hiyo ni kazi ambayo inafaa kufanywa na mwanamke, mwanaume akiwa kazini. Ndiyo mama ama mwanamke anafaa kufanya kazi, lakini mwanaume ajue majukumu yake kama mama, kama mwanaume, asije akashika nafasi isiyokuwa yake. Nasema hivi, tukijua majukumu ya mwanamume,
Mgeuzie angalie. Ukuangalie. Mgeuzie muangalie.
ndoa itasimama. Ndoa inaweza kusimama, lakini mwanaume asipojua nafasi yake katika familia, hiyo familia tayari imekwisha. Hiyo familia tayari imekwisha, kwa sababu hiyo ndio mpango ya shetani, kuweza kusabaratisha familia, mtu atoke kwa laini yake na aingie kwa laini ya mwenzake. Haifai hata kidogo.
Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 23, Biblia inasemaje?
Inasema Waefeso 5:25.
Ndiyo. Ehe.
Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Efeso 5 mstari wake ni wa 25. Inasema 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume, wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
kama jinsi Kristo alivyopenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Unaona, kazi ya mwanamke ni apee mpendo wake mpendo, mwanaume apende mkewe, kwa sababu upendo unapopungua katika familia utapata ya kwamba mwanaume ameshika nafasi isiyo yake katika ndoa, kwa sababu ikiwa mwanaume atakuwa anafanya kazi ya mama, naye mzee anafanya kazi ya mwanamke, anafanya kazi ya baba, mwanaume atakuwa ni wa kupendwa, ili hali maandiko inasema hali kadhalika nyinyi waume wapendeni wake zenu, kwa sababu nyinyi ndio vichwa katika jamii. Nipo Waefeso 5 mstari wa 20
Inasema
24.
hivi, Waefeso 5 mstari wake ni wa 22, enyi wake watiini waume zenu
Ndiyo, ndiyo. Enyi wake. Sasa hapa maandiko inaenda kwa mwanamke, inaambia wewe mwanamke, ndiyo ndoa yako isimame,
utii mumeo
utii mumeo
na kumtii Bwana wetu,
na kuweza kumtii Bwana wetu.
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Sasa hapa ndiyo maandiko inasema mume ndiye kichwa cha boma.
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ndiyo. Ehe. Unaona, nafasi ya mzee ni kuwa kichwa katika boma.
Lakini kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao kwa kila jambo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sasa hapa mwanamke akiwa kichwa, mzee ni wa kutoa ushauri na kusema venye kutaenda, naye mama ni kutii venye mzee anasema na kuweza kusaidiana kutoa mashauri katika ndoa ili ndoa yao iweze kusimama. Mke asipotii, hiyo ndoa pia haina maisha. Utiifu ukikosa, mzee anasema jambo, mama anapuuza nyumbani. Kitu ya kwanza, mwanamke anafaa kutii mumewe kama kichwa cha familia. Heri utii kwanza, alafu uulize ni kwa nini umeniambia tufanye hivi. Lakini kiburi kijaa ndani ya mwanamke, awe hatii maagizo ya mumewe, ndoa inasambaratika. Na leo hii kwa sababu wanawake walipopata nafasi ya uongozi duniani, walipopata nafasi ya kuhubiri kuwa wachungaji, walipopata pesa nyingi, si kusema ya kwamba hiyo imetosha uwe kichwa cha boma. Hata kama mzee hana kazi nzuri, hata kama mzee wako hana pesa, ni lazima umtii jinsi alivyo, kama anavyozidi kujikakamua kusimamisha ndoa yake. Kiburi na madharau wanawake wakiwa nayo, ndoa inaanguka. Hawezi akatii kwa sababu anaona ako na pesa kushinda mumewe, ako na cheo mahali anafanya kazi. Unaposhika cheo cha kazi na kuunganisha na familia, familia haiwezi simama. Ni lazima moja itaanguka, na yenye inaanguka ni ndoa, familia itaanguka. Unapotoka kazini, cheo chako kama mama uiwache kazini. Unapofika nyumbani, unajua ya kwamba wewe ni kuna kichwa kwa hiyo boma na unafaa kutii.
Na ndiposa unaona wanaume, usipofanya kazi kwa bidii, mama akuzidi na shilingi kwa mfuko, shida utaipata kuicontrol ndoa yako. Na ndiposa nikasema mwanaume, unapolala nyumbani na kumwacha mkeo aende kazini peke yake, wewe unabaki unatunza watoto, hatuwezi unakorogea watoto wa uji nyumbani, bila shaka ndoa inaisha.